Subscribe.
Uvujaji wa hewa ya gesi ya nitrate oxide nchini Afrika Kusini unadaiwa kusababisha vifo vya watu 16, maafisa wa nchini humo wanasema. Waathiriwa hao ni pamoja na wanawake na watoto waliokufa baada ya kuvuta gesi kwenye makazi yasiyo rasmi katika eneo la Boksburg mashariki mwa Johannesburg nchini Afrika Kusini. Uvujaji huo ulitokea jana Jumatano na kuhusishwa na uchimbaji haramu wa dhahabu katika eneo hilo. Gesi ya nitrate oxide mara nyingi hutumiwa na wachimbaji haramu wa dhahabu wanaojulikana nchini kama zama zamas kuchimba dhahabu kutoka kwenye udongo ulioibwa kutoka katika mashimo ya migodi yaliyotelekezwa. Moja ya mitungi ya gesi ilipatikana ikivuja katika mji wa Angelo wenye wakazi wengi huko Boksburg. Waathiriwa walipatikana ndani ya eneo la mita 100 ambapo ni sawa na futi 328 kutoka eneo la tukio. Hakuna mtu aliyeweza kupelekwa hospitalini, maafisa wa huduma ya dharura wameiambia BBC, lakini wanahofia miili zaidi inaweza kupatikana huku timu za uokoaji zikiendelea na kazi yao. Mkasa huu unakuja miezi 6 tu baada ya lori la gesi kulipuka katika mkesha wa Krismasi na kusababisha vifo vya watu 41 katika mji huo huo. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.